E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kupata ule ujumbe wa Mbosso, lakini pia tuko hapa na Romy Jons pia na yeye ameweza kuweka hapa comment kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti jumbe zile za Mbosso, ambapo Mbosso bwana anasema kwamba sina mahusiano na mama watoto wangu yeyote. Unaona bwana, ambapo si Mbosso by the way aliposti jumbe mbili. Aliposti jumbe mbili. Ujumbe wake wa kwanza ni huu hapa, ambapo Mbosso alisema hivi, wacha ni utafute hapa. Mbosso alisema hivi: fanya mambo 99 kwa wazazi wenzako na kwa watoto kwa ujumla. Ikitokea bahati mbaya umesahau jambo moja tu au usikamilishe walioyataka kwa wakati wao, kwa wakati ambao wao wametaka, basi utashushiwa maneno kwelikweli. Anasema kejeli, matusi ya kila aina, kaweka mikono juu. Anasema jamani, zingatia, sina mahusiano na mama watoto wangu yeyote. Zingatia sana, sina mahusiano na mama watoto wangu yeyote yule. Anasema we are family na tuna love na familia zetu. Anasema wana watu wao na anaheshimu mahusiano yao. Anasema kila mtu ashinde mechi zake. So watu wakadai kwamba hapa bwana, mtu ambaye anachanwa ni Rukia, bibi mama mmoja hivi wa Mbosso, kwamba bwana yeye ndo alikuwa anaonekana kama yuko in love sana na Mbosso. Alikuwa in love sana na Mbosso. Sasa hapa Juma Lokole akaja akasema kwamba sawa kaka Mbosso, tumekuelewa, hakuna neno. Romy Jons akaja akacomment hapa kwa kusema kwamba kwani ana mama watoto wangapi huyu Mbosso? Romy Jons maswali yake bwana. Sasa anamjua kabisa mtu anaishi yote na nini, kwa nini asimuulize yeye? Juma Lokole akaja akasema swali la Mbosso sasa hilo, na sio la kwangu. Akaja akasema ana timu ya mpira. Akaja akasema kwamba we tuambie, kwa sababu kwamba kweli Juma Lokole we hujui ana baby mama, kweli Juma Lokole we hujui ana baby mama wangapi? Anasema kwamba mimi sikubali bwana. Akaja akasema kwamba ana baby mama wengi sana kama 9 hivi. Anasema kamzidi hadi Davido. Mwingine pia akaja akasema jamani, hata watoto watatu, kwa sababu kwamba mmoja mmoja na nusu. Hapa naona sijaanza kuandika nini hizi. Mwingine pia akaja akasema kwamba da, kuna bibi mama hapa akapigwa za uso, acheni shobo wanawake. Mimi mzazi mwenzangu hatuongeagi maisha, kwamba hatuongeagi maisha na watoto yuko nao. Nikiwa na issue nitaongea na mama mkwe. Kama kuna issue ya ulazima labda shule, kama yuko mbali atapiga, nitaenda baadaye. Baada ya hapo kila mtu na maisha na hamsini zake. Do. Okay. Akaja akasema hapo kwa watoto kuwa nao. Akaja huyo mwingine akasema kwamba wacha fikra potofu wewe, watoto wanaishi vizuri tu na naenda kuwatembelea. Kikubwa ni kuomba Mwenyezi Mungu, maana mlezi ni Mungu. Mtu hataki kutoa matumizi, anataka watoto. Anasema kwamba nifanyeje mpenzi? Anasema kwamba ni wakoseshe haki za msingi? Hapana. Akaja akasema kushindwa kuishi na mama yao pia ni kuwanyima haki zao za msingi. Akaja akasema sawa watoto wana miaka 19. Nimewakosesha haki sawa. Hakimu mkazi Kisutu. Do, kwamba nimewakosesha haki sawa. Hakimu mkazi Kisutu. Jamani, hapa nilichokiandika huyu hatasikielewi. Huyu akaja akasema kwa hiyo kazi yake ni kutia mimba tu na kuzalisha, alafu analea tu watoto. Anasema ndo faida kukata, kwamba ndo faida ya kutaka kuzaa na mastaa hii. Yaani unapigwa mimba alafu unatelekezwa. Huyu akaja akasema watoto 10 bado tu, hawa wanawake uliowazalisha hutaki kutulia hata na mwanamke mmoja, akaweka moja kulia. Huyu akaja akasema huyu Mbosso ana shida sana, kwa sababu kwamba dunia sasa hivi tuzae for our own benefit, na tujue tu ni wakwetu hao tunaowazaa, hawahusiani kabisa na baba zao, japo watoto kwao.
Kwamba japo wanatoka kwao. Anasema mimi nachoka jamani. Akaja akasema kwa kweli, yani sasa hivi mtu akiamua kuzaa zae tu kwa ajili yake mwenyewe, lakini sio kumzalia mwanaume. Sio kwa wanaume wa sasa isee. Mwingine pia akaja akasema kwamba nyie jamani, mimi nilikuwa napenda awe na Rukia, ila Rukia anampenda sana Mbosso hadi anashindwa kujizuia du. Sasa Mbosso akamkana, sijui anaumiaje huko alipo maskini. Akaja akasema sema wanaume bwana, pumbavu zao kabisa. Kwa sababu kwamba Mbosso ni Davido wa Bongo, baby mamas everywhere. Pia akaja akasema kwamba ana ugonjwa wa moyo huyo, so anaogopa kuoa. Huwa anapiga kimoja tu na kuacha mbegu, kwamba na kuacha mbegu. Anasema kwamba show za kusimamia hana. Akaja akasema kwamba anaulivwa na sura nzito, mimi nilishaga sahau kabisa kama nina mzazi mwenzangu na watoto nalea mwenyewe, alafu pambe tu. Mwingine pia akaja akasema hii kiboko jamani, wanawake tuwe makini sana na mbegu, kwamba na mbegu zetu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Akaja akasema kwamba sio yeyote, sio yoyote ni yeyote, zingatia maneno. Anasema yoyote binadamu ni yeyote, sio yoyote. Nafikiri hamjamuelewa vizuri. Sijui maana gani hapa. Huyu akaja akasema achana nao, wanajiona bora sana, futa namba zao, kaa mbali nao. Wapenda pesa wenye maringo piga chini. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona kama unatufokea Mbosso, kwa sababu kwamba ndio maana umekonda sana, ndio maana amekonda sana huyu dada. Rukia, watu wanasema kwamba amekonda, maskini wa Mungu, maana alikuwa anamtaka sana Mbosso. Do. Haya bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.